Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more nataka tena niwashukuru kwa kuendelea kuwa na Ken. So today nawapenda wote, nawaombea wote, huwa mnanipa support nzuri. So today I'm somewhere in Kakamega. Kuna hii nyumba nilikuwa nimeonyesha video yake, nikawapea challenge ya kujenga nyumba in stages, unaijenga, unaiacha, unaenda unajipanga, unarudi, unaendelea. So today siku ya hii nyumba imefika ya roofing, na Ken niko hapa na wenzangu, tuko on site, tuko tayari kuanza kazi. So kila kitu ina wakati wake, na wakati wa kitu ukishafika hauwezi pita. Wakati wa hii nyumba wa roofing umefika na hauwezi pita. Wewe pia wakati wako utafika wa kila jambo. Wakati wako wa kujenga utakapofika utajenga na hautapita. So leo niko hapa Kakamega, ni just Kakamega town, somehow in the outskirts of Kakamega town. Nataka kuanza hii roofing. Nilikuwa nimewaonyesha video yake nikiwa juu ya nyumba, and once more nataka tena niwaonyeshe the house tour before we start roofing, kwa ule ambaye hakuona na kwa ule ambaye alifuatilia aendelee kuelewa ni nini tunafanya. So this is the house, ilijengwa kutumia matofali, ilijengwa sometimes ago. Hata si unaona huku kando kando kumemea manyasi, but now because tunaanza roofing, I will advise kufyekwe for safety issues in a way that hata msumari zikianguka hapo kwa nyasi tunaweza okota zisikuwe ni hazardous kwa wale watu wako hapa. So tumeanza na reli. We traveled well, well kutoka kwetu mahali huwa tunaishi na tumefika hapa, tunaanza kazi. As you can see, nataka niwapee tour ndio nieleze mambo mingi. So this is an open veranda, na nilisema nyumba ikiwa na veranda, if it is a big house ipewe a big veranda, itaipea a good shape. Na unaona hii veranda hawa fundi walioijenga waliwekea arches ambazo pia zikifanyiwa finishing zinatoka nyofanya nyumba inakuwa maridadi. Look at the arches. Ishafanyiwa finishing zitakuwa smart. So tumefika na tumeanza kazi. This is the veranda which is open. Ilikuwa ina measure 20 by 7. Ukiingia itawekewa grill, by the time inafanyiwa finishing itakuwa mambo ingine tofauti. Ukiingia unaingia kwa lounge ambayo ilikuwa hapa. Ni nyumba imekaa muda, lakini sasa siku yake imefika. Ndio hii, unaona hata kuna sehemu imemea manyasi. Ilijengwa na matofali, na when you building using bricks, make sure hizo bricks tunaita ni kuchomwa. Make sure hizo bricks zilichomwa zikafika ile kiwango inayofaa. Make sure they are red and some of them they are black black, but not the soil color. Vile mandazi huwa inachemshwa ina turn brown hivi, hizi bricks ziive zikae kama mandazi. So ni hii, ukiwa kwa lounge hivi, in between ya hizi nyumba mara nyingi huwa zina corridor ya kusaidia partitioning. Ukiwa kwa lounge unaona hiyo ni dining ambapo iko na window, na nita advise client aongeze hii window ya dining because once hii nyumba imeshafunikwa itakuwa na haina mwangaza mingi. Kwa mfano hii inatokea juu sababu ya jua, but this window is small. We want this window to lighten, bring light. Unajua jioni jua inarudi upande ule, sasa light itatokea huko ikija mpaka kwa sitting room. Hiyo inaitwa natural light because token pia imekuwa mambo ingine, huwezi fanyia kazi token. So hiyo ndio hiyo dining ambapo pia it's a spacious and a big place. Upande huu kulikuwa na zile bedroom mbili. Ukiwa kwa hii corridor direct unafika kwa ile washroom. Ukiingia kwa hiyo washroom upande wa juu kuna a bedroom which is the larger one of the other two. Kuna bedroom hapa ambapo hiyo washroom iko nje ina serve hizi. Unaona ni nyumba imechukua muda, lakini siku yake imefika na Ken ako hapa. So wakati tunaanza hii kazi, nataka kuadvise hizi vitu zote zitolewe, kukuwe cleared, kwa sababu msumari ukianguka hapo na ukanyage bila kuona, unaweza pita kwa sole ya kiatu upate tena mtu anaanza kuwa na shida. So ni nyumba ilijengwa vizuri, ikakorogewa slab, Imekaa na iko very much stable. So when you do proper preparation, proper foundation, proper startings, your structure will be strong na italast muda mrefu. Look at these walls. Zimekaa more than one year, but they are very firm. Unaweza dhania zilijengwa last month. Ziko sawa kabisa. So hapa itawekwa wardrobes. By the way, hii room ni kubwa, inaweza toshea vitu mingi. Ukipanga vizuri vitu zako zinakaa sawa. So on the side ya chini, hizi mlango zimeangaliana. Side ya chini kuna another bedroom ambapo it is somehow smaller compared to the one tumekuwa ndani. Iko smaller kidogo, hata imeanza kutengenezwa floor, imeanza kutolewa hizi vitu zinakuja hapa, hizi ma intruding plants. Hizi ni intruder sababu hakuna shamba yake hapa, na plant nayo huwa haina shamba, inamea popote. So hii pia iko, kuna hii ka wall huwa inajengwa ndani. Hii ni ya kutengeneza wardrobe, inawekewa zile frames, inakorogwa chini, inawekwa partitionings, unavalisha hapo nguo zako kwa hangers, zingine unaweka kwa suitcase, zinakaa hapo. Chini yake ikishafanyiwa finishing, unaunda shoe rack vizuri. Shoe rack inakaa hapo, nyumba inakuwa iko maridadi kabisa. So iko sawa hii. So ukija hivi, unaona hizi ukuta very nice, very good. Hii yote ni bidii ya yako ili ukuwe na nyumba, tafuta material mzuri, nyumba yako itakuwa iko sawa. Ukirudi huku kuna another corridor ambapo tukipita hapa kwa ile dining nakuja straight napata kulikuwa na kitchen. Hii nyumba imejipanga vizuri, na whoever needs a house lazima ujue mpangilio ya nyumba yako vile itakuwa. Siwachie architecture kuchorea nyumba, mpe maoni yako, mwambie mi nataka nyumba nikitoka kwa bedroom naingia hivi, naingia hivi, naingia kitchen, nakuwa na pantry. Architecture anaelewa hiyo mambo, atakuchorea nyumba, a make sure uko na nyumba ile iko kwa akili yako. So once anakuonyesha, unakubaliana nayo, anaiweka drawing, anakupea. So ukiangalia kama hii mwenyewe aliipenda na ilipangwa vizuri. Kama mimi naipea all the percentage kwamba ilipangwa vizuri, it was well planned. Kija kitchen iko na pantry yake, kitchen yenyewe iko spacious, iko na serving window hapa ambayo inaingia kwa dining, sababu kitu ikitoka kitchen inaenda tu dining direct. Yaani unaona vitu ziko sawa, yaani zimeingiana, sio kitu unaenda upande huu uende mwingine, unakaa ni kama unajichanganya kwa nyumba yako, hata matembezi. Hii ni nyumba ilipangwa vizuri, iko na pantry na pia ilitengenezwa iko sawa kwa ajili ya mambo ya hii nyumba, na iliwekewa hata madirisha mawili. But for this I also advise funge moja na tupanue moja iwe kubwa, ili storage ya hapa ikuwe sawa. Ukiwa kwa kitchen kulikuwa na mlango wa nyuma ambao ungeingia unapata back porch. Hii nayo ni ndogo na pia iko sunken. The reason porch inakuwa sunken ni kwa sababu it's a technical reason kwamba mvua ikinyesha mara nyingi porch inakuwa na grills. Sasa the reason why inakuwa sunken ni mvua ikinyesha ya upepo, maji ingie kwa floor ya porch, inaweza teremka ingie kwa hiyo room ingine iharibu vitu. Nao ikiwa sunken, hiyo maji ikiingia hapo ya upepo inabakia hapo chini, haiwezi panda juu iingie kwa wall ya hiyo nyumba ingine. That is a technical reason. Another thing, when building a house lazima uconsider wind side. Mostly rain inatoka wind side, mahali upepo inavuma kutoka huko ndio mara nyingi mvua inatoka. So you consider that. Kama boma yako gate inaangalia wind side, unaweka varanda kwa nyumba, alafu unaweka mlango ni kama inaangalia sideway, ili ipunguze makali ya mvua kufika direct kwa mlango wako. So tukitoka kule narudi kwa hii corridor, napata kitu inaitwa master bedroom. Master bedroom iko hapa, pia ni cleaning tu inafanyiwa, but this is now Ile nyumba ya star ya for a start, hii hata imeshinda bed sit. Kwa ule mtu anaanza hii nyumba, hii master bedroom ni nyumba mzima ambayo ukipata unajipanga vizuri. Iko na two good wide windows, iko na area wardrobe na ni en suite, iko na washroom hapa. Just because of time itatolewa hizi uchafu zote na tutaiona vizuri ikiwa nyumba sawa. So if you need such a like a house ni yako, unaweza jengewa ukapata nawe pia ukang'ara. Wakati wenzako wanang'ara, nawe pia ung'are. Another thing, when building the land, the form of your land determines the material you are going to use. Kama shamba yako, I don't know if itaonekana vizuri, kama shamba yako ni somehow slopey, hii shamba zinachimbua hizi mitaro huwa zinachimbwa kwa sababu kumeteremka. Kama shamba yako iko slopey, itakukula material mengi kwa foundation ili kuleta level ya ile nyumba itoshane, because a good fundi builds a house on a flat surface, and that flat surface is created using building material to have a flat surface yenye utaweka hiyo nyumba. So unaangalia, that's why we consider site visit. Unaniita na kuja kwako nione surface ndio nikufanyie quotation, ili wakati unaanza kuexecute your building vitu zako zisilemee ikadhania kwamba si kukupea vitu zinazofaa. So let's continue. So vile tuna continue hivi, hii nyumba huwa nawaambia nyumba ikuwe na kona kidogo, zinaleta ile beauty after kujenga. So ndiyo hii ilivyojengwa. Pia nataka niwapitishe tuone nje, na hii video nilikuwa nimeonyesha kitambo, lakini kwa saizi sasa unaiona na unaona kile kitu tunataka kujenga. So iko hivi, angalia hizo milango, hizo arches. Mimi what I loved are those arches. Zilitengenezwa vizuri sana na zikipata fundi finishing mzuri zinafanya kazi inakuwa sawa. So hivi ndio sura yake itakuwa kwa ubavu. Nakuja huku, you can see hii wall sio tu the whole wall from here mpaka pale mwisho, kuna another corner here. Hizi kona zinaongeza ile kitu tunaita valley caps, nazo zinaongeza beauty kwa nyumba wakati inaisha. So wakati unafikiria nyumba ikuwe na hizi kona, isikuwe tu ni a box ile tu a rectangular box hiyo ambayo haitaleta urembo sana. Hizi kona zinaongeza urembo kwa mjengo. So iko hapa as you can see, tumekuja na ndio hii pia. Huku nyuma pia kuna hiyo porch. Hiyo porch iko na maana kwa nyumba ndani kwa ajili ya kujipanga, na pia iko na urembo kwa roofing. Hizi ukuta ndio roof. Vile ukuta ya nyumba yako inakaa ndio vile roof ya nyumba yako itakaa. Pia ukiangalia vile huwa wanachora plan, ile roof structure vile huwa tunatolewa, inakuja exactly the way your wall was. So your wall gives your roofing. So ukitengeneza a good house, a cornered houses, itakupea a good roof yenye iko na tukona, na hiyo ndio urembo wa nyumba. Naangalia hizo kona, kutoka pale kuna hiyo, kuna hii, kuna hii, alafu unafika hapa. It will be very nice. In fact, from this angle itakuwa very nice wakati tumemaliza kuijenga. So let's hope and pray that God will give us strength to do this work fully, to make sure we execute the house. Kila kitu iwe iko sawa, na mwenye nyumba tukitoka hapa iwe ni furaha, iwe ni urafiki, tumeanzisha na undugu. Now when I build for you, that's not the end of me and you. That's the start of a new family between me and you and my team. Sisi tukija sasa area yako, tunaingia, we have that courage, tunaingia, tunasalimiana, tunajuliana hali, tunapigiana simu, ukiwa na matatizo tunaongea, tunasaidiana, ukiwa na group unani add, tunafanya kama team hivyo. Nao tumeanza urafiki, tumeanza familia mpya. As you know, your network is your net worth. So wewe contact mimi Ken, tutasaidiana kwa mambo mengi, consultation, everything. By the way, kuna watu hata you might lack someone to talk to. You have a burning family issue.
Na Ken, because I've been in different places na pia karika pia kidogo kamesonga, I can just share with you tuone vile tunaweza advisiana because I've been in this field, I have experience ya vitu ndogo ndogo, tuseme like land issues, title deeds hizo, I can just advise. Can give you stages of succession. Some of you who doesn't know, naweza waelezea zikawasaidia mbele mbele. So all of you, thank you for staying with Ken, and for now as we start the job, I'll be showing you the progress. So thank you for being with me.